Nimeona iko vizuri, makorofa ni mengi, kila kitu ni kizuri kabisa.
Ehe. Okay. Mhm. Baada ya kufika tu mara ya kwanza ukaenda wapi?
Alienda Sinza.
Eh, ukatafutiwa nini? Kuna watoto huko.
Hamna, si sehemu ambayo hamna.
Ehe.
Hamna, ni ndio sehemu ambayo tumefikia huko.
Okay. Sinza vipi, unaonaje?
Pako vizuri, yani tuseme tu taa yote pako vizuri.
Mpako vizuri eh? Sawa. Ah, huko Bongo5 leo na labda watu wanataka kufahamu Nyanda. Zile content zako ndo zimekupa umaarufu, zile za TikTok, uko shambani, mara Msukuma, mara unachunga ng'ombe, mara unapiga watu na mambo ya maziwa na nini. Mimi nataka kufahamu la kwanza. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi wewe ukaingia mitandaoni, ukafungua akaunti, ukaanza kurekodi zile video na kuziposti na kuongea mambo ya Kisukuma?
Cha kwanza tuseme tu mwanzo kabisa, kuna nilikuwa naona watu wanautumia huo mtandao, ndo ilifikia sehemu mimi nikanunua simu.
Mhm.
Niliponunua simu, kuna kijana ambaye alikuwa anajua sana mambo ya account, ikabidi nimpe, akanifungulia.
Mm.
Aliponifungulia ndio hivyo nika post, nikaanza kuposti sasa.
Mhm. Mhm.
Unaona? Posti, yani nilikuwa na post kitu ambacho ni uhalisia wangu.
Eh.
Kitu ambacho ni uhalisia wangu, kitu ambacho kinanikera.
Mhm.
Kwa nini wafugaji watu wanatuona hivi? Vitu kwa, yani naongelea vitu vya kuhusu wafugaji.
Mhm.
Unaona? Ndio hivyo. Huo ndio ukawa mwanzo.
Wafu. Okay. Ukaona impact, ukaendelea kurekodi.
Nikaendelea kurekodi na posti, ndio hivyo.
Mhm. Nini kikakuvutia baada ya kuendelea kurekodi na ukaona acha niendelee kwa kurekodi video?
Kwa kweli kuna siku moja nilitoka nyumbani na naenda center.
Mm. Mhm. Center ndio nini?
Nipo, yani mnaenda nasema mjini.
Ah, okay. Huku da?
Hamna huko huko.
Ah, mjini huko.
Kuna center, maana ya center maana yake ni sehemu ambako kana mahitaji ya kijiji.
Ah, okay. Unaenda kijiweni. Ehe.
Huko huko. Nilipofika barabarani, mali kasimama gari ya kwanza. Wewe ni star, wewe ni star bana. Sasa mimi ndo nikaanza kushangaa sasa. Mimi ni star.
Mm.
Unaona, nikaenda tena gari zikasimama kama gari 7 hivi. Unaona? Wewe ni star, kwanza inatakiwa ulindwe. Ulindwe kabisa wewe. Unaona? Sasa mimi ndo nikaanza kushangaa sasa. Mimi ni star, nilindwe mimi.
Ilindo. Mm. Mm.
Kitu kama hivyo. Hapo ndo baadaye sasa ndo yalipoanza kuja haya kifano kama matangazo nini.
Mm.
Hicho kitu ndo kikaanza kunivutia kufanya zaidi.
Eh. Ulikuwa unalipwa eh? Kiasi gani ulilipwa kikubwa kupitia video zako hizo?
Unaona? Yaani hela ambayo nilipo kubwa sana.
Mm.
Naweza sema kwamba hela ambayo nimekuja kulipa hela kubwa sana ni hii huko ambayo wamenileta huko.
Mm. Mm, okay, na huwezi kuitaja.
Siwezi kuitaja hizo ni si.
Vipi sasa? Umeona inalipa imitandao.
Ya inalipa sana.
Mhm.
Sana kabisa. Inalipa mno.
Kwa hiyo unaweza ukaenda kuwashauri vijana wenzio kule Geita wafungue mitandao au? Au unataka uwe wewe?
Ni wao sasa idea zao kama wanaweza wafanye.
Mhm.
Maana mimi naweza sema kwamba mimi sijapigania kutoka.
Mhm.
Unaona? Tuseme tu kama bahati ni Mungu tu labda ndo kapanga.
Mm.
Iwe hivyo.
Okay, nataka kujua kitu moja Nyanda. Ulikuwa una rekodi video, mimi nilikuwa naziona. Nilikuwa nakufuatilia sana mitandaoni.
Sasa.
Shambani unalima, ng'ombe unavyochunga, maziwa, mara watu wanasema uza ng'ombe uje mjini, uje taa. Niuze ng'ombe, unajua raha nini? Unahisi watu walikuwa wanaamini nyie ni wa shamba, labda wasukuma wa shamba, labda wafugaji wa shamba, labda wakulima wa shamba mpaka kuamua kuongea vile?
Kwa kweli kusema ukweli hizo tumekutana nazo sana sisi watu wa kijijini.
Mm.
Ukienda mjini wakulima wa shamba tu hawa.
Mm.
Sasa ndio nikaanza kupiga. Sisi wakulima ni wa shamba wakati tunaowalisha huko nani?
Mm.
Mjini tunalima sisi huku tunawaletea mazao.
Mhm.
Tunakamua tunawaletea maziwa. Tunawauzia, tunauza ng'ombe mnakula nyama.
Mm.
Alafu mnatuambia kwamba sisi ni washamba.
Mm.
Unaona? Vitu kama hivyo ndo chanzo cha kufanya mimi kitu kama hicho.
Okay. Wazazi wako walipokeaje baada ya kuona labda unarekodi video zinaenda sana mitandaoni au wao hawapo mitandaoni?
Naweza sema kwamba yani hadi nimepata jina.
Mm.
Wazazi wangu hawajui. Ila siku moja mama alikuwa anasafiri.
Mm.
Ndio akasikia sasa walipopanda kwenye gari wakaanza kumwambia, "Oi, kuna kijana hapa kana trend sana mtandaoni."
Mhm.
Wakaanza kuangalia mle kwenye gari.
Mhm.
Ndio naye akabidi achungulie akanikuta ni mtoto wake. Akawa kwa kushangaa tu sasa. Kuanzia hapo mama kaenda akanunua simu kubwa.
Aha.
Kaenda akanunua simu kubwa kwa ajili ya kuniangalia mimi.
Ha? Wewe tu alikuuliza?
Alikuja akaniuliza kwamba nimekuona mtandaoni watu wanakuongelea.
Mhm. Mm.
Unafanya vizuri, unaongea vizuri mang'ombe. Unaona? Kweli mama alifurahi sana.
Baba vipi?
Naweza baba ndo sio mtu wa mitandao sana.
Hajui chochote sasa hivi.
Naweza sema hata ama haya mambo ya mtandao hayafuatilii.
Kwa hajui unachofanya au anajua?
Naweza sema hajui bana, baba mzee anaweza akawa hajui.
Wewe wako una rekodi muda gani, unaposti muda gani?
Mimi nikiwa nachunga, ukiwa unachunga kitu kikija, unajirekodi unachunga, unaposti huo huo muda.
Okay. Unawaambia nini watu wanaoamini labda wewe hiki Kisukuma unaongea kwa kuact, yani wewe sio ile uhalisia, yani unafanya tu ili kutrend.
Naweza sema kwamba hamna, mimi sisi, kwanza naweza nikasema kwamba sisi kijijini kwetu ukija, mimi niko vizuri.
Kijiji yenu kinaitwaje?
Kinaitwa Ilalwe.
Ila ndani.
Ilalwe ukiingia ndani ndani, kuingia ndani ndani kuna watu ukianza kuingia makijijini ndani, kuna watu hata yani hichi Kiswahili ninachoongea ni kizuri. Kuna watu kabisa hawajui hata Kiswahili.
Wewe ndio uko vizuri.
Watu ndani sana ukiingia hawajui hata Kiswahili vizuri.
Sasa kuna kauli moja unaitumia. Wewe jitanganye.
Ni hatari, ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe.
Hii za wachache. Hebu pige. Eh?
Ile mimi ndo nilitengeneza. Ile mimi ndo nilitengeneza, nilikuwa kambini.
Kambi
Kambini maana sisi waka tuna ng'ombe tunatoa ng'ombe nyumbani, basi mnakata zingine zinabaki, wengine mnaenda maeneo mengine. Sasa mnaenda kupangana sasa, kama kuna majirani hapo mnapangana sehemu moja kuchunga, maana yake mnaangalia sehemu ambazo zina manyasi, unaona.
Kambini mnaenda kufanya nini? Okay, Okay.
Hapo sasa ndo nilitengenezaga hilo neno.
Ilikuwaje?
Ukiamka asubuhi unasema ni hatari, ogopa. Watu wanaamka asubuhi, mwisho hilo neno wakalijua. Nikisema ni hatari, watu wanasema ogopa. Watu wanaanza kuamka, watu wanaanza kuamka kwenye manani. Watu wanaanza kuamka
Wanatoa ng'ombe.
wamelala, kuamka kukamua.
Ah, hizi ni wachache ni nini?
Hizi ni za wachache wewe. Kuna siku moja nilivaaga nikatupia sana. Nikaona mbona huu ni unyama sana huu. Unaona? Mbona huu ni unyama sana huu.
Ulitumia?
Nikapiga hesabu hii huu unyama kule kijijini anao nani? Nikamkoswa. Hiyo ndio nikaamua kujirekodi hapo hapo. Nika wewe hizi ni za wachache wewe. Hiyo ndio ikaanzia hapo.
Ah, ulitupia sana siku hiyo.
Nitupia sana.
Ulivaa viji, ulivaje?
Kuna nguo fulani nilishonaga. Nilinunuaga wa mawakisi haya. Nikaangalia wakisi nzuri kabisa nikaenda kushona. Unaona? La kipekee. Unaona? Ndio ikabidi sasa nishone. Nikashonewa vizuri, nikaweka mtindo kazuri hivi fulani. Unaona? Ndio nilipovaa sasa nikaanza
Kulikuwa na sikukuu nini? Kulikuwa na sikukuu au?
Hamna, nilishonaga tu. Nilishonaka tu, unaona?
Ukajirekodi.
Nikajirekodi. Nilipojirekodi ndo hiyo siku nilipoona nimependeza, nikaanza kupiga hesabu. Hivi huko kijiji nani ambaye ana nguo kama hii ya kwangu, maana ni ya kipekee.
Hebu lete simu yangu, lete simu yangu.
Nikakoswa.
Mwachie simu.
Unaona?
Hebu lete simu yangu atupigie hapa kidogo.
Unaona? Hapo sasa ndo nikasema hilo neno. Hapo ndo ilianzia hilo neno kwamba
Jitanganye. Hebu ipige vizuri hapo.
ni hatari, ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Hiyo nilikuwa naonyesha, nionyesha ile nani.
Unyama. Hebu mimi nataka kufanya kitu moja. Tuko hapa watu wanatuangalia. Nataka uipige ulivyoipiga ukiwa umetupia. Una cheni hapa? Ipige hiyo ya cheni. Ngoja tunani hivi. Okay. Haya. Unaweza kurekodi? Unarekodi hapa. Hapa hapa hapa. Haya, hebu ipige. Ngoja. Haya, hiyo hapo. Haya, hebu tupigie zote hapo. Nyanyua simu juu.
Sawa. Ni hatari, ogopa, jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Wewe ni hatari.
Sasa hii cheni umeinua wapi?
Hii chain nilinunuliaga Kahama.
Ndio wako unavyorekodi hivi au wako unarekodije?
Mimi waga na rekodi tu hivi asilimia kubwa, maana
Swala la bando linakuwaje kwako?
mimi naweza kusema kwamba mimi waga nilipozoea sana haya mambo ya mtandao, nikawa siishiwi hela kwenye upande wa M-Pesa.
Kwa nini? Ulikuwa unatoa wapi hela?
Sisi si ni wafugaji, unakamua maziwa, unauza vitu kama hivi, na maana hela Hela ni za kila siku.
Okay.
Kila siku mnaingiza hela.
Nini kilibadilika kwenye maisha yako baada ya kuwa maarufu?
Kitu ambacho kimebadilika labda tu kupiga hatua ya hapa niliyokuwepo na nikapiga hatua zaidi.
Ipi watu wanataka kuisikia?
Kama ng'ombe, nimenunua ng'ombe, nimenunua pia kiwanja, kitu kama hicho.
Wapi? Huku Dar au umenunua kiwanja?
Mwanza.
Mwanza umenunua kiwanja.
Nimenunua Mwanza.
Nini ambacho watu walikuwa wanakushauri na wewe ulikuwa unataka kufanya, labda uwekeze kwenye ng'ombe au unajua zile? Yaani ukipata hela nini cha kwanza mtu wa kule anawaza kuwekeza?
Kitu ng'ombe. Ukipata hela lazima ununue ng'ombe.
Wewe unapata hela sasa hivi. Kwa mfano utapata hela. Nini ambacho unaenda kununua?
Hapo labda tu nikaongeze tena ng'ombe.
Ng'ombe? Una ng'ombe wangapi?
Na ng'ombe wengi sana.
Wa kwako wewe?
Wa kwangu mimi ni wengi sana.
Wako wangapi?
Ambao hata naweza, yani ni wengi. Unajua jua na ng'ombe nyingi hatari.
Umenunua kwa hela ipi?
Mimi pia ni mkulima. Ni mkulima mzuri sana. Na mimi mambo ya kulima nimeanza bado mdogo. Nikaanza kupewa support, maana sisi ng'ombe pale za nani?
Familia.
Za familia, zilikuwa za familia. Unachukua mnaenda kulima, ndio hivyo ukilima yale mazao yakitoka unatoa hata junia 30 kwa mahindi, kwa mpunga unatoa hata junia 50, kitu kama hicho. Na wazazi ndo wana ngoja tukuitie mnunuzi aje anunue, tukakununulie ng'ombe. Unaona? Unaitwa mnunuzi ananunua, unaenda kununuliwa ng'ombe. Kwa hiyo hizi hapa ng'ombe zako. Unakabidhi hicho kipindi za mimi nilikuwa bado kijana mdogo.
Kuna miaka mingapi?
Ndo ikaanzia hapo.
Umeanza kumiliki ng'ombe na miaka mingapi?
Ng'ombe nimeanza kumiliki na miaka 13.
Na sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Kwa hiyo sasa hivi una miaka 10 na una ng'ombe nyingi.
Na ng'ombe nyingine wanazaliana.
Baada ya kufika Dar, una uwezo wa kuuza wale ng'ombe kwa ajili ya kuwekeza Dar?
Hapo naweza nikasema inatokana, kuna labda kuna kitu nikakiona kikanishawishi.
Okay.
Nikaona labda hiki kitu nikifanya kinaweza kikaja kuniletea labda manufaa mazuri zaidi.
Kwa mfano wewe.
Huko mbeleni kuongeza tena ng'ombe wengine.
Okay. Kwa mfano wewe baada ya kufika Dar, kitu gani ambacho umeona unaweza ukauza ng'ombe kwa ajili ya kununua dawa kwa ajili ya kufanya dawa?
Kwa kweli sijaona. Bado sijaona kabisa.
Uweze kuuza ng'ombe?
Na siwezi kuuza ng'ombe, bado sijaona. Hakuna kitu ambacho kimenishawishi.
Hujashawishi kununua nyumba labda?
Amna, sijashawishika kitu.
Da.
Bado sijashawishika kitu cha kuuza ng'ombe kule nje ninunue huku kitu.
Hey.
Ta. Bado sijashawishika.
Bado.
Bado sijashawishika.
Hujashawishika gari. Gari.
Labda gari huko mbeleni sasa nitakuwa naona kwamba mambo yanaendaje sasa.
Wewe sasa unataka kumiliki gari sasa hivi.
Kama inatokana sasa na mambo yanavyozidi kwenda. Takuwa tunaona huko mbele inakaaje.
Okay. Una lengo lako unataka ufikishe ng'ombe wangapi?
Mimi naweza sema kwamba yani idadi ya ng'ombe kama nifikishe ng'ombe wangapi? Hamna. Maana waga inafikia sehemu pia na mimi waga napunguza.
Ng'ombe unauza?
Unauza na nanunua hata mashamba tena upande mwingine.
Okay. Wewe ni star gani ambao ulikuwa unamfuatilia sana?
Wote wako vizuri. Kama star gani, kama wa muziki au nani au uchekeshaji, wote wanafanya vizuri.
Tuanzie uchekeshaji. Nani ambao ulikuwa unamfuatilia kabla ya kuja mjini?
Nilikuwa nawafuatilia wote maana wanachekesha wote.
Nani anakuchekesha zaidi?
Wakina Mwanya, kina Texidula, kina huyu nani huyu Mr. Maswala, na mwingine Mtalo, kuna Steve, kuna nani hii, kuna huyu nani Mponeke. Ya, kwa kweli ni wengi.
Kwenye muziki?
Muziki Stampa alikuwa ananishawishi Diamond.
Diamond. Niliona juzi naimba nyimbo ya hivi ni Alikiba utu au nini ile? Mahaba.
Ile ya mahaba ya Alikiba.
Ulikuwa hebu nipige.
Sikiza kwanza mahaba. Mahaba. Sebo mimi mwenyewe hata imefutika ile ngoma, ngoja ni maana ni ya kutakia juu kwa juu.
Ulikuwa umeimba vitu fulani vizuri.
Sasa kwanza mahaba. Mahaba. Mimi nazipenda sana ng'ombe, nikiziacha nitaumia. Hasa hasa maziwa, hasa hasa mgandu na nitowalo. Hicho kitu nadhani naishi hapo.
Hujawasiliana tena Alikiba, mwambie bwana ngoma yako bwana naipenda sana na nifurahisha.
Hamna, unawasiliana naye vipi wale watu wakubwa?
Ah, kwani inashindikana nini bwana?
Wale watu wakubwa bana.
Ah, unaweza bwana. Kwani usiweze bwana?
Inaweza ikawezekana, ila sasa labda kukutana naye ndio inakuwa ngumu.
Nani ambao unawaza kukutana naye sasa hivi?
Ambaye inaweza kukutana naye hata Alikiba ikitokea inakuwa njema, hata Diamond inakuwa
Hebu mwambie neno moja Alikiba.
kwa kweli Alikiba anafanya vizuri. Anafanya vizuri na sisi tunafurahia mpaka kijijini.
Okay. Watu wanasikiza sana nyimbo za wasanii.
Wewe Alikiba na Diamond ni hatari. Ogopa. Wale jamaa wanatisha. Wako vizuri kwa kweli.
Wako vizuri eh? Sawa, ni wasanii gani wengine ambao mnawasikiza sana mkiwa kule porini na nini vijijini huko Geita?
Kwa tunasikiliza wasanii wengine tu, wengine baki sasa yale mapenzi. Baki tu mapenzi kwamba mtu fulani ndo anamuelewa sana.
Ila sana sana ni Alikiba na Diamond.
Alikiba na Diamond. Kwa upande wa wanawake labda Nandy ndo anamkubali sana.
Unamkubali Nandy?
Haya, Nandy ni vizuri sana, namkubali sana.
Ah, unamkubali kwenye uimbaji au unamkubali mke wa mtu huyo ndugu yangu?
Ila si namkubali kimuziki. Na maana
Mke wa Billnass, unafahamu Billnass?
nalifahamu ile jamaa.
Mke wa Billnass huyo ndugu yangu.
Alifahamu sana.
Billnass eh?
Namfahamu sana Billnass.
Sasa usije kuwa mpende mke wake sana ndugu.
Hamna, mimi napenda tu nyimbo zake. Hata simpendi labda kimahaba, hamna.
Ah, inawezekana.
Napenda tu nyimbo zake anavyofanya vizuri.
Okay. Sawa, huja tafuta na watoto nini wa mjini huku warembo.
Kwa humu sasa hivi nasema hamna.
Kule Shinyanga una mchumba?
Kule nina mke, ni mna mke.
Eh? Mke na watoto?
Na watoto wawili.
Kweli? Na miaka 23?
Na mke na watoto wawili.
Huku watakusumbua sana warembo wa mjini huko.
Mna na mke.
Utawaambiaje?
Kwa nafasi kwa mwanaume waga haijai. Nafasi kwa mwanaume waga haijai.
Sasa mke wako hata akasirika kule kwenda.
Kwa nafasi kwa mwanaume haijai, maana naweza nikaongeza tena. Naweza nikaongeza tena nikitaka.
Ng'ombe zinafanya kazi. Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja kwako. Wewe malengo yako ni yapi? Unataka kufanya nini? Unataka uwe nani? Unataka ufanyeje kwenye hii tasnia kwa ujumla?
Mimi cha kwanza naweza kusema kwamba maana hadi kufikia hapa, naweza sema sikufika kwa kupanga mimi. Nahisi Mungu mwenyewe ndo alipanga nifike hapa. Kwa kweli siwezi kujipangia huko mbele zitakuwaje. Mimi nachoamini Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Kabisa. Okay.
Maana ndo akanifikisha hapa.
Kabisa kabisa. Dua ziwe nyingi. Juzi nimeona umeenda Basata. Yes, Basata imekuwaje baada ya kufika pale?
BASATA pale nimejisajili ili na mimi nitambulike kama na mimi ni mwanajumuiya kwenye sanaa ambayo inafanya vizuri, pia na kujiepusha na kitu cha kufanyia vibaya, vitu kama hivyo. Mtu anakuja na anafanyia kitu chako vibaya na kuchafua, inasimamia.
Kweli. Yeah. Yes, kwa hiyo umejisajili kama mchekeshaji na nani tena?
Najisajili kama mchekeshaji, manager ndo anajua kila kitu, ndo alichoona alichopangilia.
Ah, okay. Lakini unataka kuwa mchekeshaji tu au hata uigizaji unaweza kuingia?
Kwa kweli hiyo nitakuwa naona mbele sasa inaendaje.
Okay. Hujanitajia wasanii ambao wanafuatilia waigizaji.
Wanao
Wanaoigiza. Wasanii wa movie.
wasanii wa Bongo Movie. Wasanii wa Bongo Movie anayefanya vizuri. Wala sasa.
Kijijini anayefuatiliwa huko vijijini nani?
Anayefuatiliwa sana kijijini. Najua sasa hivi wasanii wanaofuatiliwa sana kama Kilamu, kama ile Kilamu Vevo na nini Kicheche, ndio wanaofuatiliwa sana sasa hivi kijijini.
Okay.
Inaenda kwenye kompyuta yote unakuta mtu anafuatilia hiyo miendelezo.
Ah, miendelezo ni
Yaani tuseme ziko kwenye mfano wa masizoni.
ndio inaitwa mwendelezo eh. Safi sana ndugu yangu. Mimi nafurahi sana kukutana na wewe na kuja Bongo5 leo, lakini mtu anaweza akakushauri labda uingie kwenye muziki. Na nimeona umeipiga ile mahaba ya Alikiba vizuri kabisa. Kumbe unaweza ukaimba wewe.
Naweza nikaimba kama na nani, naweza nikaimba.
Nani unataka ukiimba unataka uwe kama nani?
Hapo sasa Mwenyezi Mungu ndiye atakuwa anajua mwenyewe.
Inawezekana umepanga bwana, yani mimi nikiwa msanii bwana, mimi nataka kama mtu fulani niwe msanii mkubwa hivi.
Yaani maana naweza kusema kwamba na hata hapa na mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi mwenyewe sija nani, Ni mimi sijapambana mimi mwenyewe kufikia hadi level.
Okay.
Inaweza nikafanya kitu nikafanya labda vizuri zaidi au hamna kabisa.
Okay. Okay. Unahisi kabila la Wasukuma watu wanalichukulia poa sana?
Kabila Wasukuma tuko vizuri, kusema tu kiukweli. Tuko vizuri, kabila ambalo lina watu wakarimu, kabila ambalo lina watu waaminifu, kabila ambalo lina watu si wababaishaji, kabila ambalo lina watu wamenyoka. Tuko vizuri Wasukuma.
Sawa, unaweza ukatupigia nini ya mwisho hapa ili leo wewe, kitu ambacho kipya unaweza ukatupa leo ya kutoka kwa Nyanda?
Kutoka kwa Nyanda.
La Kisukuma.
Kwa Kisukuma.
Utatupigia na ya Kiswahili, kwani kuna ubaya bwana?
Nikadhani labda kwa Kisukuma au kwa Kisukuma.
Ah, sawa, tupigie wa Kisukuma.
Abasukuma tuli bachangamku sana. Abasukuma tuli bachangamku, ateho unyonge. Ateho nsukuma unyonge. Abasukuma tuli bachangamku. Hose hose aho mwana nsukuma changamku.
Ndio nini?
Yaani Wasukuma sisi ni wachangamfu. Popote Msukuma ukimuona yeye amechangamka. Wasukuma hatuna ule ubize sana kama vile. Wasukuma tumechangamka.
Okay. Haya, ya kingine labda ya Kiswahili.
Nyingine ya Kiswahili ni hatari, hiyo tu ndio niliyonitambulisha.
Hiyo ndio ya tatu. Okay, sawa. Una watoto wangapi umesema?
Na watoto wawili.
Wawili, wa kike wote wa kiume?
Wote mwingine wa kiume wa kwanza, wa pili ni wa kike.
Una miaka mingapi?
Na miaka 23.
Wana miaka mingapi yani?
Wao mmoja na mwaka mmoja, kama tuseme tu anaelekea miaka miwili. Au amefikisha kabisa.
Ndio mkubwa. Wewe ndio mkubwa. Sawa, mke wako umemwaga wakati unakuja mjini?
Nimemuaga.
Umemwambiaje?
Nimemwambia tu naenda mjini. Hivyo kama hivyo. Sijamuelezea sana, nimemwambia tu naenda mjini.
Kwa nini hujamuelezea unachokuja kufanya?
Na yeye anajua, anajua, na yeye anajua.
Au
Anajua na yeye.
Waga na kusupport?
Waka ananisupport. Ananisupport. Tuseme tu na yeye sio mtu wa kufuatilia labda hivi, yani na mimi naweza sema hata hichi kitu kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa sifanyi kama kitu
Ulikuwa unafanya kwa kujifurahisha.
kama sanaa, yani nilikuwa nafanya kama kitu nikiona kinanikera na kiposti vitu kama hivyo.
Okay. Aisha kukurekodi labda video moja hizi ambazo unapost.
Ya
Wewe ulikuwa unajirekodi.
hamna, sijawahi kumhusisha kwenye mambo kama hayo. Maana mimi ukiangalia kwenye kurekodi unakuta labda mko wawili mnachunga au mko shambani, wanaume mnafanya vitu kama hivyo yani.
Okay. Au na tamaduni haziruhusu mwanamke kushirikishwa.
Hamna, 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 hamna.
Okay. Sawa. Sisi tunafurahi bwana umekuja town na tumekuzungumza na wewe kidogo. Sisi tunajua na malengo makubwa sana mzee, utakuwa msanii mkubwa ukiwa na nidhamu na vitu kama hivyo.
Kweli kabisa. Sawa sawa.
Mjini hapa kuna vitu kama pweza, kuna madafu. Umeshakugusana mapweza mani?
Hamna mi hamna mi pweza, hamna.
Machips yai manini?
Pweza namuonaga tu kwenye video. Lakini sijawahi kumuona live na siwezi kumla yule.
Kwa nini?
Siwezi kula yule mtutu.
Pweza ni mdudu?
Amekaa kama mtutu. Hamna. Siwezi kula pweza.
Huwezi?
Mata haya mnasema madafu na yenyewe nimeyajaribu yamenishinda.
Madafu yamekushinda?
Yamenishinda kabisa.
Kwa nini? Nini?
Yaani basi tu nilijaribu yakanishinda kabisa.
Sasa hivyo ndio vitu vya mjini huko.
Yamenishinda.
Kuna kitu kinaitwa urojo, unafahamu urojo?
Hamna urojo siujui na usikiaga tu.
Utaweza kunywa urojo? Unaweza kunywa urojo?
Siujui, labda kama ningekuwa naujua.
Chakula kikubwa kule Usukumani nini?
Chakula kule kikubwa au ugali, wali, vitu kama hivyo.
Okay. Chips yai ushakula?
Chips yai, penyewe nilikuwa naenda kama siku za sikukuu na ingia unaenda kula chips. Kitu kama hicho.
Yai. Umeonja chips yai ya dao?
Ya Dar iko tofauti na ya kwetu. Ya Dar es Salaam wako vizuri, anajua kupika.
Imekuvutia zaidi eh?
Imenivutia zaidi.
Sasa hapo bado hujala pweza. Ukimla pweza.
Pweza hamna, siwezi kula. Siwezi kula.
Nini ambacho huwezi kula kabisa?
Kitu ambacho siwezi kula kabisa kwa huku Dar es Salaam, labda huyo mdudu.
Kwani sio mdudu, ni samaki?
Wewe sio samaki.
Pweza ni
Hamna. Kwa nyie ni samaki, lakini mimi siwezi kumla pweza.
Kwa nini?
Siwezi kumla kutokana tu na umbile lake lilivyo, ana miguu mingi hivi.
Sasa kwa nini miguu ina shida gani?
Ah, siwezi.
Ila najua utazoea, utaanza kula.
Labda tuone mambo yanavyozidi kwenda.
Unaweza ukaja kula baadaye.
Labda.
Sawa bwana, mimi nimefurahi. Of course leo tulikuwa na Nyanda. Nyanda nani?
Nyanda Kabundi.
Nyanda Kabundi ndo natumia TikTok hivyo eh?
Nyanda Kabundi, Instagram, TikTok na YouTube.
Instagram sema? Ah, okay, ni Nyanda Kabundi.
Nyanda Kabundi.
Kabundi maana yake nini?
Kabundi ni baba yangu mzazi ndo ana jina hilo.
Anaitwa Kabundi eh? Aha, okay, sawa. Ah, ndio sehemu ambao watu wanakupata zaidi kule. Okay, sawa. Leo tulikuwa na Nyanda Kabundi na tumejaribu kufahamu baadhi ya vitu ambavyo. Hivi umesoma mwisho darasa ngapi?
Hamna, mimi sijasoma. Sijasoma kabisa hata chekechea.
Kwa nini?
Ni hivyo tu, yani nilipokuwa wazazi waliniona mimi ni msimamizi mzuri sana kwenye mambo ya mifugo.
Ila wewe una ndugu wangapi nyumbani kwako?
Tuko wengi sana.
Kwa ngapi?
Tuko wengi sana, labda hata tukikusanyika kabisa wote, labda hata 100, 150.
Watu ambao umezaliwa na baba mmoja na mama mmoja.
Watu ambao tumezaliwa mama mmoja tupo 11.
Baba mmoja. 11. Wewe ni mtoto ngapi?
Mimi ni mtoto wa 9.
Wewe ni mtoto wa 9 eh? Kwa hiyo una wadogo zako wawili.
Kuna wadogo zangu wawili wanaonifuata.
Ambao wanakufuata, si ndio? Okay. Wale wote wamesoma nyumbani kwenu?
Tuseme kuna mdogo wangu amesoma,
Amefika?
yuko darasa la pili la sekondari.
Ah, form 2.
Na kuna mwingine tena alisoma akaishia la 3. Kuna mwingine tena alisoma akamaliza 7. Lakini hawa wengine hatujasoma.
Na kusoma kule sio vitu vyenu.
Sasa hivi watu wanasomesha, lakini sasa hivi wanasomesha sana.
Wewe watoto wako utawasomesha?
Mimi lazima nisomeshe.
Watoto, umeona faida ya kusomesha eh?
Lazima nisomeshe kabisa. Lazima nisomeshe.
Unahisi kuna vitu wewe umevikosa baada ya kutokusoma?
Na vitu vingi tu.
Kama?
Mfano kama Kiingereza mimi natamani sana kukifahamu. Kitu kama hicho natamani sana.
Okay. Unajua Kiingereza eh? Okay, sawa. Hukuwahi kumuuliza baba kwa nini hajakupeleka shule?
Nilimuuliza kuna kipindi nilimuuliza akasema wewe baki tu kuchunga. Ukienda kusoma yani mifugo itakosa msimamizi mzuri wa ndama.
Wewe ni msimamizi mzuri sana.
Msimamizi mzuri sana.
Wewe? Okay, kwa hiyo kuna watu wengi sana kijijini hawajasoma. Au ni nyie tu?
Wengi wengi sana. Wengi ambao hawakusoma ni wengi. Wengi sana, lakini kwa sasa hivi watu wanasoma sana.
Watu wameamka kwenye elimu eh?
Wanasomesha sana.
Sasa wewe, mimi nataka kuambia neno moja vijana wa Geita na popote ambao hawajaenda shule, hawataki kwenda shule. Kuna wengine hawataki. Na wewe unajua kuna wengine kabisa hawataki vijijini. Unawaambia nini baada ya kukutana na mazingira ya dawa, watu wamefanikiwa, watu wamefanya nini? Wewe unawaambiaje?
Watu vijana wasome kabisa. Vijana wasome, wasome kabisa.
Okay.
Vijana wasome, elimu inalipa pia.
Inalipa. Okay.
Tunaona watu wana magari makubwa kabisa haya ya nani hii, kisa kusoma. Kwa hiyo wajitahidi kabisa kusoma.
Okay. Sawa, una chochote cha kuambia Watanzania?
Wazidi tu kunisupport mimi kama kijana wao, ili nifike mbali zaidi.
Wasapoti wa kwenye mitandao yako yote ile.
Kwenye mitandao wa support. Ili mimi nizidi kufika mbali zaidi.
Okay. Sawa, hujatafuta maraba ama nguo ama nini ya kurudi nayo Geita?
Hamna. Hamna.
Uweze kununua nguo?
Labda tu ule muda ukifika muda wa kurudi naweza nikanunua to nikaenda.
Ah, okay. Okay, sawa. Tulikuwa na Nyanda Kabudi na tumepata machache, sio mengi sana. Tulikuwa tunataka kufahamu kidogo historia yake, ilikuwaje akaanza kurekodi hivi vitu. Hivi akaunti yako umefungua na muda gani?
Akaunti yangu ya TikTok nimefungua mwezi wa 6.
TikTok. Mwezi wa 6 kwa mpaka sasa ina miezi 6. Kwa hiyo tulitaka kufahamu kidogo ilikuwaje, kwa sababu amekuwa maarufu sana kwenye mitandao ya TikTok, Instagram pia amekuwa maarufu. Kwa hiyo tulitaka kufahamu yeye alitumia mbinu gani, nini ambayo alikuwa ni kuwasilisha, na kama alivyosema alikuwa anataka kuwasilisha zaidi asili ya Kisukuma, yaani ile watu wanavyoona wafugaji wao ni wakulima, wao sio waweze kufanya wauze ng'ombe waende mijini. Sasa anataka kuwasilisha kwenye jamii kwamba inawezekana usiuze ng'ombe na ukaishi kule vizuri. Sio Bwana Nyanda? Inawezekana ukalima na maisha yakaendelea vizuri.
Maisha yakaendelea.
Msiwadharau pia wakulima kwa sababu ndio wanatulisha, si ndio? Si ndio bwana? Kwa hiyo nilikuwa nataka tupate mawili matatu kuhusiana na Nyanda Kabudi, na ameomba support yako ili aweze kufika mbali, kwa sababu Kufika yeye kwake mbali ni kutokana na support yako wewe. Kwa hiyo kazi yako ni kumsupport yeye aweze kusogea mbele na aweze kutengeneza maisha. Ana familia huyu, ana mke na watoto wawili. Ila ametoa angalizo kwamba hivi anaweza akaongeza mke mwingine. Unaweza kuwa mwanamke bora.
Labda natokana na mwanamke mwenyewe nimekutana ni ana aina gani?
Ni aina gani? Ila huchagui si lazima Msukuma si nini?
Inatokana na mwanamke mwenyewe. Tunasukuma tunapenda sana wanawake weupe.
Kwa nini?
Tunapenda sana, ndivyo tulivyo tu yani. Wasukuma sisi tumekuta iko hivyo. Yani sisi tukaendelea kupenda wanawake weupe.
Mke wako ni mweupe?
Ni mweupe.
Wewe mwanamke mweusi?
Na mwanamke mweupe.
Kwa mfano akaja mwanamke mweusi anakutaka.
Inatokana sasa na nitamuelewaje.
Ila unaweza ukaishi naye na mwanamke mweusi.
Ni uwezekano unaweza ukawepo. Inatokana sasa yeye namuelewaje.
Hasa ukimpeleka Kisukuma, Usukumani kule watamkubali?
Hapo inatokana na yeye muoaji inakuwaje.
Kwa hiyo waga hamchaguliwi.
Lakini asilimia kubwa sana sehemu ya Wasukuma napenda sana wanawake weupe.
Thamani yake ikoje? Ng'ombe ngapi unamtolea?
Kuanzia ng'ombe 50, 40.
Mwanamke mweupe. Mwanamke mweupe. Na wao wengine?
Inabaki sasa wewe makubaliano wale wengine.
Yaani labda kwa mfano wewe kuna mwanamke mweupe na mweusi. Yule mweupe utamtoa ng'ombe 50, si ndio? Tufanye mwanamke mweusi unatoa ng'ombe ngapi?
Kuanzia 10, 15, kuanzia 40, 50.
Ila mweupe kwa nini wana tofauti gani?
Ndio hivyo Wasukuma tunapenda sana wanawake weupe.
Ile mweusi anaweza kutoa ng'ombe 10 tu 15, lakini mwanamke mweusi ni kuanzia ng'ombe 50. Kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu Usukuma?
Kitu ambacho hawajui.
Kama hicho. Kwa mfano hichi cha wanawake wengi hawajuagi. Kingine kipi ambao unahisi watu hawajui sana kuhusu Usukuma?
Mnahisi vingine vyote wanajua.
Pengine watu wanajua. Sawa Nyanda, ndugu yangu, leo tumezungumza kidogo, angalau tumepata madini yako kidogo pia na asili yako ilipotoka na vitu kama hivyo.
Kweli kabisa.
Mimi nikushukuru bwana. Sisi tunakutana sana mitandaoni.
Asante sana. Nakutana sana mitandaoni bana. Ni hatari sana.
Unapenda nini? Unapendaga nini mitandaoni?
Mimi napenda tu kufuatilia vitu sana.
Na okay. Sawa, nafurahi sana bwana kukutana na wewe. Mimi nakuonaga mitandaoni, wewe umeniambia unaona mitandaoni.
Asante.
Kwa hiyo tumekutana leo tumepiga story kidogo.
Nakutana mtandaoni wote.
Nafurahi bwana.
Asante sana.
Samiri, basi.